Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya W Sub Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea vyakula vinavyobana mishipa yako ya damu. Ndugu yangu, sasa hivi watu wengi kabla ya miaka 50 unakuta na changamoto ya presha, changamoto ya moyo, changamoto ya sukari, changamoto ya uzito mkubwa, changamoto na nyinginezo. Hizi zinasababishwa na mishipa ya damu kuweza kubana. Mishipa ya damu yako ikiweza kubana ni changamoto ya inayosababisha magonjwa kadha wa kadha. Sasa moja ya vyakula ambavyo wengi wamekuwa vifahamu ni kwamba pia vinapelekea ile mishipa ya damu kuweza kubana. Kwa hiyo nitakutajieni vyakula vinavyopelekea mishipa ya damu kuweza kubana. Ndio maana sasa hivi umekuwa ni changamoto za kiafya zinazidi. Ya kwanza tunasema mafuta ya kupikia yaliyochakatwa ambayo tunasema vegetable oils. Haya ni mafuta yaliyochakatwa, ni hatari kwa afya yako kwa sababu ni wauaji wakubwa wa mishipa au tunasema ni silent vascular ya killers moja kwa moja, ambayo haya mafuta huwa yakishapashwa joto tu huwa yanatoa kemikali zinazosababisha mishipa ya damu kuweza kuvimba, lakini pia huongeza cholesterol mbaya sana LDL, na pia hufanya damu kuwa nzito. Ndio maana tumekuwa tukiwaambieni hakikisha unaepuka haya vegetable oils, lakini pia inasababisha mishipa kubana taratibu bila dalili za haraka. Ndio maana mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba haya mafuta yanasababisha mishipa yako kubana, na haya ndiyo mafuta watu tumia kila siku, ambayo ni mafuta ya alizeti, mafuta ya tunasema ni kanoro, lakini pia tuna mafuta ya soybean, kuna palm oil, lakini pia ambayo yanakuwa yamesafishwa sana, ambayo sasa ndugu yangu haya tu yakipashwa tu joto kidogo. Ndio maana tumekuwa kwambieni kwamba baadhi ya mafuta hayahimili kwenye joto kubwa. Sasa unakuta wewe unayapika kwenye moto mwingi sana, yanabadilika kuwa sumu moja kwa moja. Lakini pia namba mbili tunasema sukari ya dukani, refined sugar. Sukari ya dukani inapoongezeka mwilini huwa inapelekea uharibifu mkubwa wa mishipa, ndio maana inaharibu ukuta wa ndani wa mishipa, ambayo tunasema moja kwa moja mishipa yako itabana. Namba mbili, hufanya mishipa kushindwa kupumua. Mishipa yako ndugu yangu inapumua. Sasa unapokula refined sugar, sukari, yani hapa sasa sukari nyingi sana ni hatari kwa afya yako, inashindwa mishipa yako kupumua, lakini pia inapandisha pressure. Ndio maana sasa hivi umeona changamoto ya pressure imekuwa ikiwepo mara kwa mara, ni kwa sababu ya refined sugar. Lakini pia tunasema huongeza inflammatory mwilini, inflammation mwilini moja kwa moja, ambayo ni matokeo ya mishipa kama imebanwa kila saa. Ni changamoto kubwa ya kiafya ambayo imepelekea watu wengi kuwa wanazulika mara kwa mara. Kwa hiyo ndugu yangu, ikimbie sukari, ni hatari kwa afya yako. Lakini chumvi ya mezani, refined salt, nimekuwa hii sasa nimeshaandaa video yake kabisa, ipo kama hujaiona kwenye YouTube, namna ambavyo chumvi ya mezani imekuwa ni adui mkubwa ambayo pia inapandisha pressure, kwa sababu cha kwanza inakuwa na sodium nyingi sana, lakini na pia na kemikali ambayo kama ni iodine ambayo ni hatari. Mara nyingi iodine ikishaondoka inabaki sodium kama sodium, kwa hiyo unakula kama poda ambayo ni hatari, ni silent killer wa mishipa, ambayo hii hapa inasababisha mwili wako kuendelea kushikilia maji na pengine damu yako inakuwa nyingi zaidi, na mwisho mishipa inakaza ukuta wake. Kwa hiyo unakuta presha yako inapanda bila dalili za mapema. Ni moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa ikipandisha presha. Watu wengi wamekuwa na changamoto ya presha. Nishai kukutana mtu akwambia sasa sijui mimi pressure nimeipata wapi. Pressure umeipata kutokana na lifestyle yako ya maisha, ndio inayosababisha pressure yako iweze kupanda. Lakini pia kuna mchuzi wa dukani, cubes and powder. Mchuzi wa dukani, kuna watu wa Royco, mchuzi mix. Ndugu yangu, hizi zinakuwa na sodium nyingi sana, zinakuwa na MCG nyingi sana, mafuta mabaya na kara preservative nyingi sana ambazo ni hatari kwa afya yako. Hivi ni vitu vinafanya mishipa yako inavimba, inakaza, lakini pia inakuwa dhaifu polepole. Ile michuzi tunayonunua Royco, tunasema mix cubes nyingi tumekuwa tukizitumia, hizi ni hatari kwa afya yako. Lakini pia mwisho tunasema mikate ya dukani, mikate ya dukani highly processed, ambayo mikate ya dukani ambayo imepita viwandani zaidi, high processed. Kwa hiyo tunasema mkate huo una sukari iliyojificha, inakuwa na mafuta mabaya, lakini inakuwa na chumvi nyingi, vyote vinashambulia Mishipa yako ya damu kila siku bila wewe kujua. Hasi hivyo ndivyo vyakula vinavyosababisha kuziba mishipa ya damu. Sasa ni kitu gani ambacho huwa kinafanyika mwilini? Kitu gani kinachofanyika mwilini unapotumia hivyo vitu? Cha kwanza, mishipa ya damu huwa inapoteza unyevu moja kwa moja. Namba mbili, tunasema ukuta wake unakuwa mgumu, ule ukuta wa mishipa ya damu unakuwa mgumu. Namba tatu, damu inapita kwa shida kwa sababu inaongeza cholesterol. Lakini pia pressure inapanda na cholesterol inakaa ukutani, na mwisho ni hatari ya stroke inapanda kimya kimya. Sasa kama una changamoto yoyote ya afya, basi wasiliana na Dr. Jimmy kuweza kupata ushauri zaidi. Na kama unateseka na changamoto yote ya moyo, changamoto ya presha, tibu mishipa. Mishipa ndio itakupa majibu. Ndio maana wengi wamekuwa wakiteseka mara kwa mara, wamekuwa wakitumia dawa nyingi mara kwa mara, hawapati matokeo. Ni kwa nini? Kwa sababu hatujatibu chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo ni mishipa. Wasiliana na Dr. Jimmy leo kupata msaada wa kiafya. Karibu na Mungu akubariki.